Huku Wakenya wa tabaka mbalimbali wakiongozwa na vijana wa rika ya Gen Z wakijiandaa kushiriki maandamano ya kupinga mswada wa fedha mwaka 2024 hapo kesho Jumanne, waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki ametoa onyo kali kwa waandamanaji kutoathiri shughuli za Wakenya wengine ambao hawashiriki maandamano hayo. Anaangazia taarifa hii Leonard Wamalwa.
Akihutubia wanahabari Jumatatu jioni katika afisi zake katika jumba la Harambee hapa jijini Nairobi, Waziri Kindiki alisema kuwa licha ya katiba ya nchi hii kuwaruhusu Wakenya kuandamana kwa amani, serikali haitaruhusu waandamanaji kushiriki uharibifu wa mali ya watu wengine ama mali ya umma, akisema kamwe serikali haitaruhusu hali hiyo kufanyika humu nchini.
Tumepata habari ya kwamba kuna wananchi ambao wangetaka kujieleza na kuandamana kwa sababu wanatofautiana na maamuzi fulani ambayo yamefanywa yakiwa maamuzi ya umma. Uhuru wao wa kujieleza uko katika katiba. Vyombo vya usalama vya taifa la Kenya vitawalinda ili wajieleze, waandamane na vile vile wafanye chochote ambacho wanaweza kufanya. Lakini katiba hiyo hiyo imesema kwamba wakati mtu yeyote anafurahia haki hii ya kibinadamu ambayo iko katika katiba, ni lazima aheshimu haki za wale watu wengine ambao labda hawahusiki na mambo ambayo anafanya.
Aidha, Kindiki alisema kuwa vitengo vya usalama vitakabiliana na waandamanaji kwa mujibu wa sheria na katiba ya nchi pasipo kuegemea upande wowote.
Vyombo vya usalama wa taifa vitabaki bila kuwa na misimamo ya kisiasa. Kazi yetu ni kulinda usalama wa taifa letu na kuhakikisha wahalifu na wakora hawatumii sababu zozote kuumiza usalama wetu na kuhujumu amani ya nchi. Kwa hivyo vile vile, kama kuna wananchi wako na maoni tofauti na wale wataandamana, hayo maoni vile vile kama wanataka kutoa wanaweza kuyatoa, lakini lazima wafuate sheria hizo hizo. Wasiwe na silaha, wasivuruge amani, wasihujumu kasi ya walinda usalama na wasiingie katika sehemu ambazo asiruhusiwi kwa sababu ya kiusalama, na hiyo haitaruhusiwa kamwe. Na wale wanafikiri hii ni taarifa tu tunatoa, wajaribu hivyo leo, kesho ama kesho kutwa. We will be extremely firm, fellow Kenyans. It doesn't matter whether you're supporting the demonstrators or you are against the demonstrators, we will treat you as a criminal.
Wakati huo huo, mrengo wa Azimio One Kenya nao umeshutumu vikali hali ya utekaji nyara inayoendelea humu nchini dhidi ya Wakenya wanaoshiriki maandamano ama wanaoshukiwa kuongoza maandamano ya vijana wa Gen Z.
We definitely, as Azimio la Umoja One Kenya Coalition, okay, denounce the new wave of abductions that are happening across the country. We take such actions as purely meant to intimidate the people and to cow them. So we stand in solidarity with the Kenyans who are being intimidated and demand that all law enforcement agencies respect the rights of Kenyans as enshrined in the Constitution.
Na huko haya yakijiri, mamia ya vijana waliandamana katika makao makuu ya idara ya upelelezi kwenye barabara ya Kiambu, walipoandamana na baadhi ya wanaharakati na wanablogi wanaoaminiwa kuongoza maandamano ya vijana wa Gen Z.
We came here, we demanded to know why people are being abducted and why is nothing being done. Why are people being abducted and they are coming back, I don't know, psychologically damaged? So we need to know. We cannot live like in the Moi and KANU era.
Nikiripotia West TV kutoka jiji kuu la Nairobi, naitwa Leonard Wamalwa.